Najua leo tuko mfalme ambaye ni falme ya saba. Amena, ambao utawala wa Marekani.
Amen.
Lakini Wakristo wenye kufunuliwa na Mungu wametambua kwamba leo tuko mfalme ya nane na ya saba, zote mbili ziko nini pamoja. Ya nane imetumika mudini ni Romani yenyewe Katoliki. Amena. Yaani papote iko mudini.
Amen.
Amen, amen. Amen. Nini mudini? Maana Biblia inasema kwamba na wafalme ni saba, watano kisha kuanguka na mmoja yupo. Maana wakati Yohana alipata ufunuo huo, ilikuwa wakati wa utawala wa Roma ndio ilikuwa utawala dunia, na wasaba wajaja atakapokuja imempasa akae muda mchache. Wa saba ambaye alikuwa bado hajakuja, utawala wa Marekani. Amena.
Amen.
Na kiunabii umepata kukaa muda mchache, akisha kati ya wale saba ndio atatoka mwingine mwenye atakaye chukua na mamlaka yake. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sasa falme ya nane yenye yupo, ndugu mpendwa, haionekani yaani kwa watu wote, ni utawala wa kidini, ni utawala wa Marekani, pardon, ni utawala wa Roman, utawala wa Vatican. Amena. Vatican leo imemiliki ulimwengu mdini. Hivi sai Joe Biden akienda kwa pape atapese le pied pape. Amena.
Amen.
Le pape hawezi pigia Joe Biden nini magoti. Amen.
Amen.
Kati ya wawili nani mwenye yuko na autorite kubwa zake? Ni nani?
Papa.
Ni pape.
Papa.
Amena. Yaani leo utawala wa kidini ndio ambao leo mwenye kutawala yuko ni puissance mliko mondial ya dini.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapa nitaka tu kwa wale watu ambao wanalalamika, unaona, oh, Urusi utakuja na utapindua Marekani. Ajali tu mpendwa, hayo yote tu ni distraction tu za nini za barabara zenye baba tu baba wanaongea. Hakuna siku Urusi unasimamaka upindue Marekani, upindue nani? Marekani. Kama umeelewa habari za unabii, najua au sasa unaona Eris asema Putin, anga Putin atapiga Amerika, anapindua Amerika. Putin, hakuna siku hizi itakamata kuwa mamlaka juu ya dunia. Amina.
Amen.
Tosha mafikiri yako. Hii nyama ya yenye iko hii nyama ambayo itoka dunia kwa moto, utawala wa Marekani. Hii utawala ndugu mpendwa, na utawala wa Roma ni wao wanatimiza unabii wa Biblia mpaka ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utawala wa Marekani. Amen, amen.
Amen.
Kweli atakuwa na upinzani ambao watampiganisha, na mpaka leo bako wanampiganisha, lakini kiunabii, ndugu mpendwa, hawatapindua Marekani. Marekani iko pale puissance mondiale. Watu wa mingi wako Tanganyika. Oh, Rusi ileta bunduki yake katika pale vile sabate. Unaona Marekani iko na ngapi zenye abibilie. Amen. Sio kama mtoto achomole mchomolee baba yake nini kisu.
Amen.
Sasa kuna kisu pia kukupiga hii. Abi kama baba iko na kisu, mipanga na mipanga. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Attention Marekani haiko wakutana naye. Marekani asema kupata kibiblia hajawakoseshi wao, wanakaa juu ya dunia kwa sababu yake, na ndio leo mambo leo anakoseshi mpya mingi ni unabii ambao hatuwezi kuupindua, hatuwezi kuupinga. Amerika ni puissance mu niveau mondial. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Unajua wakati Urusi ulikuja upiganishe nchi nani? Nchi ya Ukraine. Sasa watakamata mwiti mende siku mene wakamata nini Ukraine. Si ilikwama. Na mpaka leo. Amena.
Amen.
Ilikwama. Pourquoi? Ameko kadoka yeye kako bali nini Marekani. Amena.
Amen.
Yaani ndugu yangu mpendwa, acha madistraction zako, malikala zako za barabara. Oh, Urusi unapinduka nini Marekani. Mungu anaongea chef Raisha. Amena. Ile kwambia unabii ambao hujui.
Amen.
Siri la unabii. Amen, amen.
Amen.
Marekani na Roma wanatumia unabii wa Biblia. Kweli Marekani atapiganishwa, lakini sio kama apinduliwe, ingine falme umpindue. Falme ya nane kibibilia inatoka katika wale saba. Wale saba ni wanani? Wa kwanza iko Egypte, wa pili iko Asiri, wa tatu iko Babiloni, wa nne iko Medo Persia, wa tano iko Greece, wa sita iko Rome, wa saba iko Marekani na Uingereza. Amen.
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 Sasa amen, amen.
Amen.
Nani anapindua nani? Marekani. Ilifo atoke wapi? Atoke wapi? Mbali wangapi? Wangapi? Saba. Ufunuo. Soma pale Ufunuo 17:10 yake.
Haya 17:10 Ufunuo unasema basi, inasema na wafalme ni saba,
Ndiyo. Na wafalme ni saba.
watano wamekwisha kuanguka
Subiri kwanza. Ikiwa nagusa wafalme saba ni kufuatana na habari ya nyama hapa kwenye Ufunuo 13 mstari wake wa kwanza. Hii vichwa saba ni wafalme ngapi? Saba. Hapa tumehesabu nyama sasa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yaani watano wamekwisha nini? Kuanguka na
na mmoja yuko.
Na mmoja yupo. Mwenye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Roma. Wakati Yohane Mungu anampatia hii ufunuo yenye, yaani puissance yenye ilikuwa ikitawala dunia mzima ilikuwa nini? Roma. Shuka chini.
Inaendelea, na mwingine hajaja bado,
Na mwingine hajakuja bado,
naye atakapokuja
na atakapokuja wa saba huyo
imempasa kukaa wakati kidogo.
Asema atakaa wakati kidogo, hata kawia pale pale.
Na yule mnyama aliyekuwa naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye mmoja wa wale saba, naye anakwenda katika uharibifu.
Yule nyama aliyekuwa naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba. Sikia, falme ya nane inatoka wapi? Katika zile ngapi? Saba. Amena, amena.
Amen.
Falme ya nane inabudi itoke wapi? Katika Wale saba.
wale saba.
Wa saba ni wanani? Wa kwanza Egypte, wa pili Asiri, wa tatu Babiloni, wa nne Medo-Persia, wa tano Greece, wa sita Roma, wa saba Marekani. Amena.
Amen.
Sasa inapasa, amena, Falme ya nane itoke mwezi ngapi?
Amen.
Saba. Itoke Murusi. Amena.
Hapana.
Murisi.
Hapana.
Amen.
Amen.
Mushine.
Hapana.
Mukore.
Hapana.
Amen, amen.
Amen.
Mzile ngapi?
Saba.
Akumbe Shine haikwemo. Amena.
Amen.
Risi. Ilikuwa huitième puissance mondiale yetagomboa Marekani kibibilia itoka zile ngapi? Saba. Je, ni Egypte? Je, ni Asiri? Je, ni Babiloni? Je, ni Medo-Perse? Je, ni Greece? Je, ni Rome? Amen.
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 Ndugu mpendwa, nikwambia kwamba falme ya nane leo tunaishi katika falme ya saba na ya nane, zote mbili zinatumika nini pamoja? Amena.
Amen.
Falme ya nane itakwenda wapi? Katika nini? Uharibifu. Amena.
Amen.
Hii falme ambayo iko Muroma, ambayo kwa sasa imesimama muhabari ya dini ni Vatican. Vatican iko Muroma, yaani falme ya nane si nyingine ni Roma. Sasa hawa wanaotata wengi wanasema kama mpaka Roma ije, yani chukua dunia nzima na masilaha. Hapana, leo yeye kumtumikia Roma, Amerika iko pale, ni polisi ya Roma. Yaani ukigusa Roma unajua kama Amerika itafuatilia. Amen.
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 Ndio pale Pale ambapo nisema Biblia kwamba yani John Biden akienda kwa papa inabidi apige nini magoti kwa papa, abeze le pied du pape. Amen. Parce que mwenye iko na autorité juu ya mwenzake nani?
Amen.
Ni pape.
Baba.
Kati ya Maison Blanche na Vatican yenye iko juu ya zake ni wapi?
Vatican.
Vatican ndio iko juu ya nini ya Maison Blanche. Amen.
Amen.
Hapa iko naongelea falme ya nane. Najua hizi ni habari za siku za mwisho za ujio wa Masihi Yesu Kristo. Hivi tunaishi kipindi nakwambia falme ya saba ipo na ya nane ipo, zote zinapiga nini pamoja. Amena, amena.
Amen. Amen.
Kumbe ujue kwamba hakuna siku Urusi utakuja na pito Marekani. Tosha ile habari mkichwa yako, hata siku hii moya, acha mawazo kabisa, mawazo tu nini ya kuongea tu habari tu za kufurahisha. Marekani ni mfalme, iko pale pamoja na Roman, wao wanatimiza unabii kwenye nyakati ambazo leo tunaziishi, nyakati za ujio wa Masihi Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapa ndio mpaka nikwambie, utafika wakati kutakuwa mariage entre bloc communiste na OTAN. Nasema kwamba utafika wakati kutakuwa mariage entre bloc communiste na OTAN. Tukiongea OTAN, tunaona pays zenye ziko allié na États-Unis d'Amérique. Nikiongea bloc communiste, pays zenye ziko allié na Russie. Bale bote benye bako kungambo ya Russie banamsoutenir Russie juu wapingane na Marekani. Amena.
Amen.
Na OTAN vile vile ni nchi zenye ziko kwa upande wa Marekani. Sasa utafika kipindi watakuwa muungano, watafanya ndoa, watakubaliana, makubaliano yao yatakuwa ya namna gani? Watakubaliana wote kupiganisha taifa moja mdunia, taifa la Israeli. Itakuwa wakati gani huo? Itakuwa wakati kisha unyakuo wa kanisa, kisha kanisa kunyakuliwa, watakatifu kumlaki Yesu Kristo. Ni hapo panatokea duniani vita ambavyo vimeitwa kwa Kiebrania Armageddon. Kwa vile hivyo vya Armageddon, yani nchi za dunia zitajiunga pamoja kupiganisha Israeli. Angalia Zekaria 14:1 yake
Zekaria 14.
moja, Ufunuo 16:16. Haraka pale,
Tunasoma Zekaria
ndiyo
14:1 inasema, tazama siku ya Bwana inakuja,
14:1. Siku ya Bwana kuja,
wakati nyara zako zitakapogawiwa katikati yako, kwa maana nitakusanya mataifa yote juu ya Yerusalemu
ndiyo takusanya mataifa yote juu ya Yerusalemu kwa vita.
kwa vita, na mji utakamatwa na nyumba zitatekwa.
Mtu na mtu utakamatwa. Acha pale, acha pale. Najua watu wengi leo wakati patoka vita ambavyo milipuko wa sasa ambayo Israeli iko yani inaripua wasema ambao wale watu ambao wakiitwa ambao wanaitwa kwa jina la Hamas, wale materoristi wenyewe waliweza kuteka baadhi ya Waisraeli na wamoja kuwaua. Hasa Israeli wao wakariposte kwa kupiga milipuko mbalimbali, na mpaka sasa pana maelfu ya watu wengi ambao wamekufa kwa sehemu ya Palestina kwa ajili ya hivyo vita. Wengi wakasema basi hapa sasa mambo yametimilika, lakini kwa ndugu mpendwa, hapana. Maana kwa sasa Marekani ingali nyuma ya Israel. Amena.
Amen.
Hiyo wakati ambayo niko nasema Marekani itamtapika Israeli, nchi zote zitamtapika Israeli na zitapiganisha taifa ya Israeli kwenye vita hivyo vya Armageddon. Angalia Ufunuo 16:16.
16:16 kitabu cha Ufunuo inasema wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon, na huyo wa saba akalimi.
Ndio. Armageddon. Atakale Armageddon. Amen.
Amen.
Ni vita ambavyo vitatokea kisha unyakuo wa kanisa. Ni vita ambayo mataifa ya dunia watapiganisha Israeli. Kama unasikiaga ile milipuko yote mabombe, yani mabombe zenye leo zinapigwa dunia, zile ni kidogo. Ile mabombe zenye ziko reserve zenye banakataa zipigwe, hiyo siku zitapigwa kwa Israeli. Amen.
Amen.
Ni hapo Mungu kwa rehema zake kuu, kulingana na unabii, atatumia Israeli manabii wawili, Musa na Eliya, waje kuhubiri kwa Israeli, waprepare wa Israeli, maana Israeli wao waweza kumkataa Yesu Kristo, akawaambia kwamba mpaka wakati mtakaposema abarikiwe ajaye kwa jina nani? La Bwana. Amen.
Amen.
Na hiyo wakati ndipo sasa Mungu atangulia kuwatumia Eliya nabii na Musa kuja kuprepare Israel. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kuja kutimiza ile kipindi cha kurudisha moyo ya watoto kwa baba zao. Amen.
Amen.
Najua Eliya ambaye alikuja, ambaye ni Yohane, alitimiza kipindi cha moyo ya baba kwa nani? Kwa watoto. Sasa kipindi kingine cha mioyo ya watoto kwa baba zao ni wanani? Israeli ambao walikataa imani ya Kristo. Amena.
Amen.
Sasa wao lazima warudilie imani ambayo walidhani kukataa. Ni wale manabii watakuja kuprepare Israeli. Amena.
Amen.
Ndio hiyo wakati na mwisho au manabii watauawa, na miili yao inafanya siku 3.5 hapa duniani, na kisha hapo, amena, roho ya uhai ndani mwao mara moja wananyakuliwa.
Amen.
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 Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakuja kwa mwisho ya vita hivyo vya Armageddon. Amen.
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 Ufunuo 19:11.
Ufunuo 19:11 tunaisoma, inasema, nikaona mbingu zimefunguliwa,
Ndiyo. Yohana kama mbingu zinafunguliwa.
na tazama farasi mweupe, naye na yeye ampandaye alimpanda, anayeitwa Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki anahukumu na kufanya vita.
Ndiyo. Mwaminifu wa kweli.
Na macho yake yalikuwa kama macho ya moto, na juu ya kichwa chake mitama mingi, naye ana jina lililoandikwa ambalo mtu halijui ila yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake linaitwa Neno la Mungu.
Ndiyo.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi, na upanga mkali unaotoka katika kinywa chake, ili apige mataifa kwa huu.
Ndiyo. Amena.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga kikanyagio cha matunda cha ghadhabu ya kasirani ya Mungu Mwenyezi.
Ndiyo.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana,
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nani huyo? Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Mungu mkubwa.
Atakuja vita gani hivyo vya Armageddon. Amen, amen.
Amen.
Shangaa Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo wakati Marekani yote, taifa zote dunia zitakuwa kontra Israeli. Maana Israeli huko ndio Mungu atawapea roho ya neema na maombi. Si leo hii hali tunayo leo ya kujua Mungu. Saint Esprit ataondoka wakati ya enlèvement de l'église, ande wapi? Ku Israeli. Yaani.